Yes, tashwishi kweli kweli, tashwishi kubwa sana.
Tashwishi kweli kweli.
Karibu kwenye uchambuzi wako wa mchongo ndani ya Truth Media. Hakika ni za kweli. Mimi ni Itega Hansley nikiwa na mwenzangu.
Headmaster kichwa kikuu, yamkini safari hizi zimewadia.
Yeah, safari zimewadia na ligi ikiwa imesimama, kuna mambo yanazidi kunoga namna hiyo.
Naam, exactly. Naam,
Tukianza na swala la Profesa Nabi, kocha wa Yanga, alipata tenda kwenda Kaizer Chiefs, kwenda kufundisha Kaizer Chiefs, lakini cha ajabu yeye amerudi Kaizer Chiefs amekuta baba mwingine.
yeah, yeah.
Ni nini hasa ambacho kimemfelisha profesa akashindwa kukinoa kikosi?
Oh! Upara mabonde, upara mabonde.
Naam. Yeah.
Ukiangalia Kaizer Chiefs walipomhitaji Nabi walisema wanahitaji kocha, ila kocha mwenye upara.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo Nabi alivyoenda akaenda na kocha mwingine.
Naam.
Yule kocha alipofika wakaangalia vyote ni vipara, vyote ni vipara, lakini cha Nabi ikaonekana ni kipara cha kawaida, kwa sababu yule kocha kipara chake kina mabonde.
Vya kawaida. Naam. Walimtambulisha leo na ni Kaizer Chiefs.
Yeah, exact. Kwa hiyo yeah, umeona.
Matuta. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wao wakaamini kwamba pale wanaweza wakatumia hata kusoma hali ya hewa.
Pale kwenye matuta.
Ehe, kwa sababu kile kichwa kilivyokaa cha yule kocha, kama kuna unyevu, maana yake mle kwenye ile mitaro utakuta kuna maji yanatuama.
Naam. Naam. Yanatuama. Naam.
Kwa hiyo kwa mfumo huo wakasema huyu anatufaa. Kwa hiyo kilichomfelisha Nabi ni kinani kipara matuta.
Anatufaa. Naam. Yeah, na yeah, unajua vipara vyenye matuta hata dalili ya kuota nywele huioni kwamba huyo ni kipara forever, lakini Nabi anaweza akaamka na nywele na kitu ambacho hataki kuona.
Exact. Yeah. Yeah. Exactly. Nabi yule ni kipara pichi.
Para pichi.
Tena pichi smooth. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kucompete na huyu ambaye akiingia saluni kinyozi anakuwa anahangaika mara mashine aidumbukize aitoe hivi.
Naam. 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 Yeah.
Kwa hiyo wao wamezingatia wakiamini kwamba hata akili kuna wakati zinakuwa kuna sehemu zimetuama, zimekwama kwama, ili zikiisha za huku basi za huku ambazo zimetuama wakipiga piga juu ya kichwa zinadondoka kuja kufanya kazi.
Yeah. Yeah. Namna hiyo, yeah.
Naam.
Sasa Ally Kamwe na benchi zima la ufundi la Dar es Salaam Young Africans limekuwa sasa likiisifu namba 6. Kuna mtu namba 6 ambaye Nabi alikuwa ameshamsajili yuko njiani.
Yeah. Yeah.
Za ufukunyuku mimi nimemsikia ni yule jamaa wa Shaolin Soka. Kwa sifa tu ambazo anazisema Ally Kamwe, wengi wanasema yule jamaa wa Shaolin Soka.
Yeah. Yeah.
Wewe unahisi ni nani mwingine namba 6 kwa sifa zile anaweza akakaa nazo?
Oh! Roberto Carlos.
Roberto Carlos.
Roberto Carlos ambaye bado ni kijana.
Naam.
Kwa namna ambavyo wanaisifu ile namba 6, nimejaribu kumfuatilia Ally Kamwe, akamfuatia Privadinho na baadhi ya wanayanga, wanaonyesha wazi sasa anayekuja hajawahi kutokea ulimwenguni, kitu ambacho kinanipa hofu sana.
Yeah. Yeah. Naam. Naam. Yeah.
Kwa hiyo kama hajawahi kutokea leo anatokea wapi? Kwa hiyo ni kitendo cha muda, lakini nijaribu kuwaonya Yanga, utambulisho wao uzingatie muda, wasije wakasubutu kumtambulisha muda ule muda uliomtambulishaga yule aliyetoka Newcastle.
Muda.
Unamkumbuka kaka?
Nani ba mdogo Bigirimana.
Ya, Bigirimana.
Yeah.
Ule muda uliomtambulisha Bigirimana, wasirudie kutambulisha mchezaji yoyote.
Naam. Kwani ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 6 usiku.
Hatukulala kweli nakumbuka. Yeah.
Hatukulala kumpokea all the way from Newcastle, lakini nasi hakutuangusha, maana mpaka anaondoka nyavu hazina urafiki na yeye.
Yeah.
Kwa hiyo ameacha mchango.
Yeah, kwani alisema uliambiwa anakuja kufunga goli. Hilo si mlijiongeza nyie.
Exact.
Yeah.
Kikubwa aliambiwa anakuja kuchezea mpira.
Basi.
Kwa hiyo mpira aliuchezea.
Naam.
Na Bigirimana hivi sasa hivi yuko wapi?
Oh, Bigirimana ya yuko nani New York. Sasa hivi anacheza nani netball.
No, sio netball. Sasa hivi amepelekwa nani New York kwenda kuwa ball boys.
Basketball. Ah, yeah.
Kwa hiyo ule muda wa uangalie, ule muda sio rafiki kwa Yanga.
Sawa. Naam.
Ule ni muda wa kuzalisha ball boys.
Sana.
Na exact.
Tashwishi. Je, itakuwaje? Je, Nabi arudi pale Yanga, nafasi yake ipo? Je, yule Mtunisia au yule Argentina Gamondi aende wapi?
Oh! Abaki.
Wabaki wote wawili wagawane mechi.
Wabaki wote wawili. Exact.
Naam.
Wagawane mechi. Gamondi atakuwa anapiga mechi za show za kimataifa.
Naam.
Alafu bwana Nabi atakuwa anapambana na show za kina Namungo, kina Ihefu.
Kina Namungo, kina Ihefu. Naam.
Kwa hiyo itabidi Nabi sasa akubali awe anaitwa dogo na mzee Gamungo.
Naam. Yeah.
Kwa sababu kama atarudi, maana yake Waswahili husema pindi unaondoka uliondokaje.
Yeah.
Kwa hiyo kama Yanga wanampokea inabidi akubali kuitwa dogo.
Yeah.
Atakuwa dogo kwa mzee Gamungo, Gamondi.
Gamondi, yeah.
Kwa hiyo Gamondi atakuwa anamuita wewe dogo Nabi, na naamini atavuliwa vyeo.
Gamungo ni wa kwako. Yeah. Yeah.
Hawezi kuitwa tena profesa.
Yeah, kilichonisikitisha ni Gamondi, nimesikia alilia sana baada ya kusikia Yanga imefika fainali hajachukua kombe.
Yeah. Yeah.
Kalia siku tatu.
Exactly, na alilia kwa muda mrefu sana kwa sababu taarifa zilivyotoka walimbembeleza sana mpaka alipokuja kupokea simu ya Angel Di Maria kwamba kula utakuja kufa mbwa wewe, ikabidi sasa ale.
Naam. Naam.
Kamwambia huko ni Bongo, wakija kukupotezea utakosa mpaka nauli ya ndege.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikabidi ale, na alipokula alikula kwa maonyo, si baga, leteni ugali mlenda.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kauchapa ugali mlenda. Unajua mlenda unateleza, kwa hiyo ukawa unateleza na zile hasira unashuka nazo tumboni.
Yeah. Niliona. Yeah. Nimeamini pia kwamba maneno ya watu sio ya kuyaamini sana.
Yeah.
Na katika mzunguko wako wa maisha usikubali kuzunguka kwenye maisha.
Yeah.
Sasa Nabi aliwadanganya ndugu zake kina Cedric Kaze, yule Manywele, kocha wa viungo, kocha wa makipa, wote nao wakasema wanaondoka.
Yeah.
Jana amewapigia simu, ngome imebuma.
Yeah.
Watazificha wapi sura zao kaka?
Oh! Popote.
Popote wafiche tu.
Popote wafiche, japokuwa Kaze yeye hakudanganywa, bado yupo.
Na yupo kumbe ana akili.
Yupo. Wale wa viungo ndo walichapwa tashwishi na bwana Nabi. Kaiza kuna dili. Umeona? Kwanza huko ni South, ni karibu na Ulaya. Umeona?
Yeah, na waliniambia kwamba kule si na mapiano ndio imeanzishwa kule.
Exactly.
Nataka wakawaone wale wale wako wanaimba.
Na hata na mimi Nabi alinipigia simu, labda kama sikukwambia, akanihitaji nikawa nachambua.
Kule mechi zake tu.
Exactly, mechi zake hasa pale anapokuwa amepata goli, ndio alinisisitiza ndio niwe nachambua hapo.
Yeah. Yeah.
Ila akipigwa niwe najionyesha kwamba nimepata uzu.
Na tashwishi za ufukunyuku.
Na exactly. Na
Mkude bwana amesajiliwa.
sehemu fulani sio nzuri kuitaja sana.
Sio nzuri kuitaja, lakini hela uliyompa, wamempa hela kubwa sana. Mimi niuma sana kwa sababu
Ndio maana mimi nasema siwezi kuwataja ama ni Yanga.
na afu hizi timu kumbe lolote inawezekana, hata ukiwapiga ngumi unaweza ukarudi tu popote.
Yeah. Yeah, of course.
Na
Kwa sababu timu ni taasisi na taasisi haichukii.
taasisi haichukia, mnachukiana ninyi kwa ninyi.
Nyie kwa nyie hiyo taasisi haichukii.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuwa Mkude Simba lakini ukapiga pasi kuifunga Yanga, ukapiga pasi kuifunga Simba.
Kuifunga Simba tashwishwi cha yeah.
Yeah, exact. Kwa hiyo tutegemee tu hata kama tuliona Diamond niambeni Simba sasa hivi ameenda kuimbia Yanga, Simba wa Jangwani.
Kaenda kwenye Jangwani, Simba wa Jangwani. Yeah.
Kwa hiyo hata Kitale Mkude Simba usishangae akawa anashangilia VIPB pale akiwa Yanga.
Gom. Yeah.
Yeah, exactly.
Tashwishwi. Cha mwisho mwisho ni nini kabla ya kufunga?
Oh! Tashwishi za jezi tuzisubirie zinaelekea.
Yeah, tusubiri sana.
Yeah.
Sema wanafananisha vitu mpaka bei kaka.
Kaka, mwaka huu tutaona madera, tutaona jezi na t-shirt.
Sasa je, tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.